Kama kawaida Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Jana weekend kulichacha moto kule Meru pale ambapo Rigathi Gachagua aliamua hawezi pigwa away na pigwe home.
Sasa William Ruto amefika Meru, anaangalia mtandao, anaona mikutano inaendelea. Wewe Soprano, wewe Soprano, eh? Wewe Soprano, uliniahidi? Yes sir. Si nilitoa pesa? Yes sir. Si mulinihakikishia? Sasa hii ni mambo gani wewe Soprano? Si muliniambia hili kijiji nikifukuza wiki 3 atakuwa amesaulika? Mimi nimechoka kutoa pesa kwa hii mlima. Mimi mnikubalie niende nikatafute kura Western na huko kwa Wajaluo.
Kampeni zake zilikuwa zimebamba moto pale ambapo magoons ambao walikuwa wameahidiwa pesa wafuruge mkutano wa Rigathi Gachagua walijoin Rigathi Gachagua kwa kumsherehekea. Na usiweze kusahau ya kwamba William Samoei Ruto mkutano yake haikuwa organic hata kidogo. Ya, anajaribu mpaka kuambia security wakuje mbele, wanatoa zile kofia na zile mashades na zile bunduki, wanakuwa ni kama raia. Hebu imagine. So wacha tuanze na hii video jinsi ambavyo mambo yalikuwa kule Meru, tukiendelea. The last option yenye William Samoei Ruto amebakia ni ile akina Gaucho wanashinda wakizungumzia ya kwamba watashinda na kura za wenyewe.
Hii mambo ya ujinga tumewekwa hapa, history nyingine ndikwe ili watu wasome historia upuzi ya kwamba walikuwa walipigania uhuru ya wapi? Mlipigania nani? Sisi hatutambui nyinyi. Na mkitaka kujua sisi hatutambui nyinyi, 2027 hata mkiwin Ruto atatangazwa na sisi tunangoja nyinyi hapa Thika Road. Ama namna gani? Kama nyinyi kweli, kama nyinyi ni watoto wa Mau Mau, 2027 Ruto anatangazwa na hiyo kura yenu, na sisi Waluya, Wajaluo na Wakenya tutangoja nyinyi hapa Thika Road mvuke hiyo kama nyinyi ni Mau Mau. Sisi wazungu ambao mlitoa, sisi hamtatoa nyinyi hapa Kenya. Ama namna gani?
Hata mtu kama Oscar Sudi pia amepatikana akisema kwamba watajazilia pale ambapo zitakuwa zimekosa.
Tuendelee kufanya kazi. Wale ngiriaje yurget. Sasa wale na niona ule ile Eugene Samenya anasema ati oh, unajua Sudi alisema siku ile atu Munyoro ataenda nyumbani na kweli akaenda. Sasa amesema ati makura isipojaa watajaza. Kwani hii kazi tunafanya si ndio kuomba kura? Si ndio tunaendelea tunazidi kuomba kura? Si nyinyi mtajaza? Si kura lazima ijae? Isipojaa tunajaza na watu. Yeah. Yeah. Si ati tutajaza na mawe, tutajaza na kura. Yeah, tunaenda Ukambani tumeomba, tunaenda wapi tumeomba, tunaenda kila mahali tumeomba. Wale watatupigia na tukiona kidogo haijai tunaomba ya kujaza, yani lazima ijae. Lazima kura ijae. So msijisumbue, nyinyi muombe kura na mtembee na mfanye kazi. Jengeni hata toilet. Jengeni hata kitu hapo, mkuwe na slogan ya kutembea nayo, muache kuke. Sasa niwaulize nyinyi wananchi. Kama mtu anaomba kura hapa Kapseret, tunashindana na yeye. Alafu kila akisimama tu Sudi.
So nataka tusikie video ya Rigathi Gachagua akibom mtu wa Yesa. Kwa hivyo Mlima Kenya ujue imeteleza, si kwa William Samoei Ruto tu peke yake, ni kwa mtu kama pia Professor Kithure Kindiki. Sikiza hii video tukisonga.
Tena huyu Kasongo nikuulize, pale kwao anatuma hii mtu ya Soprano.
Mtu yesa anaitwa nani? Anaitwa Mesta. Mesta anamwambia wewe Soprano kuja. Yesa. Wewe Soprano. Wewe Soprano. Chukua matatu. Chukua pikipiki. Chukua power saw. Pelekee wakale pale nyumbani. Pale kwenu Meru, chukua maharagwe abaya hivi upelekee wa Meru. Ni aibu si aibu? Soprano aende asiende? Ametuaibisha hata tuaibisha. Akiwa waziri anaitwa wewe Soprano kuja. Pale Pokot, pale Baringo, chukua matank, chukua bunduki ile kali, chukua guruneti, kwenda piga ile watu wanaumiza wa Pokot na Wakalenjin. Hapa Igembe, pahali wa Meru wanauawa kama kuku, wachana na hii wa Meru. Hii ni watu ovyo, hii ni watu bure. Anasema yesa. Ni aibu si aibu? Ni aibu si aibu? Huyu Kasongo hataki kiongozi ako na msimamo katika mlima. Na ndio alichukua wabunge wenu akawapatia pesa wanifukuze. Kwa sababu mimi nilikuwa namuuliza maswali. Alipomaliza kufukuza mimi akafukuza Mithika Linturi. Si ndio? Alipomaliza kufukuza Mithika akafukuza Justin Muturi. Ile kiongozi ambaye ako na msimamo wa mlima Kenya anaweza tetea watu ya nyumbani, akatufukuza. Akaweka watu ya Yesa wakianziwa na Soprano na hii seneta yenyu na wabunge. Ni wasaliti si wasaliti? Waende nyumbani wasiende? Mimi nataka Wameru tugawane kazi. Hii kazi ya kufukuza Kasongo ni ngumu, lakini mimi na huyu tutafukuza yeye. Nisukume Kasongo? Nimsukume? Nimsukume?
Nimefika tamati ya video yangu ya siku ya leo. Nataka tu kuambia William Samoei Ruto amekataliwa na Wakenya lakini hajui. Na siye peke yake, hata watoto wake wamekataliwa na Wakenya. Hawataki kuolewa na Wakenya. Kuna video iko hapa ya William Samoei Ruto, yeye mwenyewe akilalamika kwamba watoto wake wameolewa tu na Nigeria. Hakuna Mkenya ako so interested na wao. Sikiza hii video na wish you all the best. May God bless you so much. Na kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, make sure ume subscribe, like and share. Inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Wiedersehen bis zum nächsten Mal. Ciao ciao.
My daughter is married to a Nigerian. This one now, again, is married to a Nigerian. And our guys around, I don't know. Sijui wako slow ama... Eh? So we need to balance these scales. Because at this rate, we are going to have a brain drain from Kenya. I think there is something between Kenya and Nigeria. Yeah? So we should build it further.
God have mercy upon us.
Mimi ni fire, si fire. Mimi ni moto, si moto.
My Lord, I wonder.
Mimi ni fire, si fire.
Msafi. Noma, moto, ngoma noma, yani kali, msela koma, moto.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zakari. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zakari. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini.